Walio mapangoni walisikie neno lako. Nitakapo nini mimi kama shukrani zangu? Chozi langu la upendo, e Baba. Lugha yangu ndogo sana, e Mungu. Imejaa wema wako, tazama.
Basi baada ya kusema hayo, basi nafurahi sana kuwaambieni leo masaa haya saa 5:10 na watangaza nyie kuanzia sasa ni parokia teule, na Padre Thomas atakuwa mlezi. Padre Thomas njoo please. Nafanya hivyo kwa sababu nimeona juhudi zenu pamoja na mababa, lakini msiniangushe. Msifanye nini? Niliwahi kutangaza parokia teule mahali, bahati nzuri sio jimbo hili, baada ya kuona juhudi za watu, lakini kumbe zile juhudi walizonionyesha nilikuwa nimeweka vigezo kwamba mkiweza kufanya 1 2 3 mtakuwa parokia. Wakasema kwa parokia, amesema nini eti tufanye kile na kile na kile. Aha, sawa. Sasa bila kuniambia wakajipanga haraka haraka, wakaenda kukopa shilingi milioni 6, wakafanya yale yote niliyoagiza. Kwenda nikafurahi kweli, nikasema ndio watu, nikafanya kuwa parokia. Hey, hey. Kwani mwezi ulipita halmashauri tendaji yote imekuja ofisini, baba, tuna deni la milioni 6. Limetoka wapi? Oh, unajua ulituambia tufanye 1 2 3, au tukaenda kukopa tukafanya, sasa tunadaiwa. Nikamwambia kweli ndivyo hivyo kweli tutafika namna hii. Sasa na ninyi naomba mfanye kazi yenu kwa juhudi na maarifa, mfikie kiwango kinachotakiwa kwa parokia bila kwenda kukopa kisirisiri na kuja kuniletea deni baadaye. Tumeelewana eh? Kwa hiyo naomba mshikane vizuri, hakuna haraka katika hilo. Kanisa mtajenga kwa space yenu, wala msiogope kwamba sasa kila mmoja lazima atoe 100,000, wala msiogope. Kiongozi nitakayemteua akisaidiana na Baba Jobi ni watu wenye busara, wataenda nanyi taratibu tu. Na mkisha kuwa parokia teule, mbona karibu kila kitu kinawezekana. Mkiwa parokia teule, maana yake ofisi zote mnafanya hapa, shughuli za ofisi, sakramenti zote zinafanyika hapa, vitabu vyote vitakuwa hapa. Hata hawa ambao wanapata kipaimara leo wataanza kuandikishwa hapa hapa, wandoa wanaandikishwa hapa hapa. Kwa hiyo mnakuwa kama parokia tu. Isipokuwa tu mnakuwa hamjatangazwa rasmi kwa sababu ya hivyo vitu vichache vilivyopungua. Kwa hiyo narudia, mambo yote mtapata hapa, nendeni taratibu. Isipokuwa sawa nendeni taratibu taratibu kabisa. Na yeye Baba Jobi anabaki kama jicho. Yeye atabaki paroko Baba Jobi kama jicho, lakini nitawapeni padri ambaye atakuwa ndio atakayekuwa anawasindikiza, anaitwa mlezi wa parokia teule, si ndio?
Wale watano kama wapo, naomba wale watano waliokuwa viongozi wa jumuiya waje hapa mbele. Basi Chua anakuwa ndio mwenyekiti wa parokia teule pamoja na wengine wote. Makamu Donald Justin Bunini katibu, mweka hazina Margaret dada yetu, makamu katibu dada yetu Olympia. Tuwapongeze wote, lakini mjue kwamba yote yamewezekana kwa sababu ya chief, anaitwa chief. Huyu mheshimiwa amefanya kazi sana, amenifuata usiku na mchana kuhakikisha hili leo linakwenda kama lilivyo. Elewa? Anawapenda kutoka moyoni kabisa huyu baba. Kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo huyu ndio mtemi wangu na mtemi wenu, na ataendelea kuwa paroko wenu kwa maisha